Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tuko live kupitia Maswa Digital TV. Nenda YouTube, kaandike Maswa Digital TV. Subscribe, like, comment na sambaza linki. Ili kusudi wajanja tuwe wengi mjini. Mastori ni mengi sana Maswa Digital TV kule, na mimi niko live. Tunafanya hamasa kulingana na aina ya uwanja utakaotumika. Simba yaanza rasmi mazoezi ya kuiwinda Power Dynamos. Ahmed Ally ataja majeruhi watakaoikosa mechi hiyo akiwemo Henock Inonga. Azungumzia mpango wa hamasa kwa mashabiki kuelekea mchezo huo. Mechi itapigwa Oktoba 1, 2023 kwenye dimba la Azam Complex Chamazi. Mambo yako hivyo. Ahmed Ally, kwanza tuanze kwa kumsikiliza akizungumzia kuhusiana na swala zima la hamasa. Hamasa vipi?
Lazima tunakuwa na hamasa kwa ajili ya kufanya mchezo husika kuwa na umaarufu, kufanya mchezo husika kuwa na amsha amsha nje ya uwanja, ili kutengeneza morali kwa mashabiki na kutengeneza morali kwa wachezaji wetu. Japo kutakuwa kuna mabadiliko kidogo, kwa sababu tunatumia uwanja wa Azam Complex ambao ni uwanja mdogo kulinganisha na Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hata hamasa yake uweze kuifanya kubwa sana, kwa sababu watu wanaweza kahamasika wakaja wengi, alafu uwanja ukawa mdogo. Kwa hiyo tutafanya hamasa kulingana na aina ya uwanja ambao tunakwenda kuchezea mchezo wetu dhidi ya Power Dynamos.
Sawa, hili amerudia na tulipita nao siku ya Jumatatu, amesisitiza tena kwa mara nyingine Ahmed Ally, lakini alichokiongezea sasa hivi kasema, sakataja hata idadi ya majeruhi ambao kwa mujibu wa daktari wa Simba Sports Club hawa ndio majeruhi ambao hawatokuwepo kabisa kwenye mchezo maalum, mchezo muhimu dhidi ya Power Dynamos, mchezo wa kufuzu huu.
Mpaka hii leo wachezaji ambao tuna uhakika wa kuwakosa katika mchezo wetu dhidi ya Power Dynamos ni Aishi Manula, Aubin Kramo pamoja na Henock Inonga Baka. Aishi Manula tunafahamu ya kwamba anaendelea kujiuguza na kuanzia mwezi wa 10 hapo katikati ataanza rasmi kurejea katika milingoti miwili. Kramo bado vile vile anaendelea kupatiwa matibabu, hajakaa sawasawa kuweza kuhimili mechi ngumu kama hii ya tarehe 1. Na kwa upande wa Henock Inonga Baka ambaye aliumia katika mechi dhidi ya Coastal Union akapata kidonda, yeye atakuwa nje, bado haijafahamika atakuwa nje kwa muda gani. Kwa upande wa beki wetu Che Malone Fondoh ambaye wiki hii iliyomalizika kwa maana ya weekend hii Jumapili, Jumamosi alipata hitilafu kidogo, Jumapili kumradhi, alipata hitilafu kidogo ya ajali, lakini yeye kwa upande wake hakuumia hata kidogo, na kwa mantiki hiyo ameendelea na majukumu yake kama kawaida.
Sawa, Aishi Salum Manula sio shida sana, Henock Inonga kipengele, Aubin Kramo sio shida sana kwa sababu si hatujamuona. Kipengele kiko kwa Henock Inonga ndani. Leo siku ya Jumatano, tuna Alhamisi kesho, tuna Ijumaa, siku mbili. Ya tatu ya Jumamosi maandalizi ya mwisho dhidi ya Power Dynamos. Kina Joshua alimchukua Kapombe, kakamchukua Kapombe, kakamchukua tena, kakatengeneza assist. Kakaona kwamba oh, msimsingizie huyu na mwingine. Kakamfuata Mohamed Hussein, kakamchukua tena, kakamchukua tena kajamaa. Ka Joshua. Hayupo Henock Inonga, beki kiongozi ndani ya uwanja.
Mpaka sasa hivi najua wameshaweka mipango madhubuti kuhakikisha kwamba ni kwa namna gani wataenda kucheza na mechi. Ingawa ukiangalia kwa upande wa Simba ni mechi moja muhimu sana. Ni mechi moja muhimu sana ambapo Simba anahitaji kuweza kufuzu katika hatua ya makundi. Ingawaje mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba na wapenzi wa soka katika Tanzania. Simba sasa hivi yani jambo la kufuzu kuelekea katika hatua ya makundi kwao limeshakuwa ni jambo ambalo lishazoeleka. Yaani limezoeleka siku nyingi sana. Lakini na ndio maana mpaka sasa hivi ukija kuuliza mashabiki wa Simba wanasema kwamba sisi lazima tuweze kufuzu, haijalishi yupo Inonga hayupo, lakini lazima tuweze kufuzu.
Au hayupo.
Kumbuka hapa ni knockout stage, yaani kila timu inatamani kuweza kufuzu katika hatua ya makundi. Sio Simba, sio Power Dynamos. Mchezo ambao unaweza kuonyesha Power Dynamos kwenye mechi ya Simba Day na kwenye mechi ya mzunguko wa kwanza round ya pili, Of course bado vinashabiriana kwa sababu ni moja kati ya timu ambayo imekuwa ina good kwenye marking. Yani yes, yani ni watu ambao ni wazuri kwenye marking sambamba na kuweza kumalizia nafasi za mwisho.
Marking na finishing.
Na ndio maana wao mpira ambao wanaotumia au fomu ambao wanaotumia ni kwamba sisi tuna karibia wachezaji wote wa Power Dynamos wanavuka mstari wa katikati, wanakuwa nyuma mstari wa katikati. Mtu ambaye anabakia kule kwenye mstari wa katikati anabakia ni mmoja tu, ni ambaye ni mshambuliaji. Lakini namba kubwa ya wachezaji wa Power Dynamos wanakuwa chini ya mstari, maana yake wanasaidia beki zao, viungo sambamba na wingers. Hii ni moja kati ya timu ambao yani mfumo ambao wanaotumia ni sawa na mfumo wa Atletico de Madrid, kwamba sisi bwana tunaenda kushambulia wote, tunaenda kwa kaba wote. Ikitokea nafasi kwenda kushambulia ndio hapo naenda kushambulia. Ukija ukiangalia magoli ambayo yanaweza kufungwa Simba, sio kwamba labda ni movement kubwa sana, lakini anaangalia wrong pass, kwamba sisi bana njoo mtushambulie, sisi bana tukiwapokonya sisi tunapiga wrong pass, ndizo ambacho iweza kuwagharimu klabu ya Simba.
Pasi ndefu mtu anamiliki kamba.